Mwamuzi anasema hakuna bao, anaambiwa ulicheza madhambi Akbar Muderi, na amezawadiwa kadi ya manjano. Walishaweka ule mpira katika kamba Rayon Sports, lakini mwamuzi anamwambia kwanza hakuna goli, amelikataa. La pili amempa kadi ya manjano Akbar Muderi ya kwamba alikwenda kusukuma ndipo akafunga goli. Anaambiwa chezeni mpira. Kwa hiyo ngoma inabaki vile vile, ngoma inabaki vile vile 1-0. Kuna yetu Burumuriza anasema hivi tena, anasema Singida, anasema walirudisha kombe au anasema itakuwaje? Wamerudisha kombe, wamepewa hela zao. Wanaruka bila tena kwa Gor Mahia, 1 2 3, anacheza mpira Sharifu. Mwamuzi anasema rekodi hiyo anaipata Gor Mahia. Aliweka ule mpira katika kamba Akbar Mudiri, lakini namna ambavyo alikwenda kufunga ule mpira wa kichwa alikwenda kusukuma. Kwa mwamuzi anasema ni off, ni faulo, na akampa kadi ya manjano na goli kalikataa. Wanapata kona. Wanapata kona Gor Mahia. Lakini pia vile vile anasema watu niwakumbushe, mwamuzi anachezesha fainali ya leo ndiye atakaye kwenda kuchezesha fainali ya UEFA Super Cup. Huyu mwamuzi Atani huyu kutoka Somalia ambaye alizua gumzo katika fainali za kombe la dunia, kama nakumbuka alifanyika Marekani, alizuiliwa kuweza kuingia Marekani licha kwamba alishafika pale, alizuiliwa kuingia. Kwa hiyo sasa kutokana na sekeseke lile watu kumuunga mkono zaidi, sasa shirikisho kwa maana kwamba la soka barani Ulaya UEFA wamemteua huyu mwamuzi Atani ndiye atakaye kuchezesha fainali ya UEFA Super Cup kati ya Paris Saint-Germain PSG ambao watacheza dhidi ya Aston Villa. Aston Villa ndio walikuwa mabingwa wa UEFA Europa League. Yeye ndio atakwenda kuchezesha hiyo fainali. Kwa hiyo ni mwamuzi wa viwango. Unaitwa Jonathan anasema tunapigwa kama ngoma Gor Mahia, anasema si lolote, Kenya hawana kitu du. Haya. Yanafanyika madhambi, mwamuzi anasema nimeiona. Dakika mbili ndizo ambazo zimeongezwa, na katika zile dakika mbili moja imekwisha kata, zimebaki sekunde kabla ya kwenda mapumziko. Zimesalia sekunde kabla ya kwenda mapumziko. Sikiliza follow hii inapigwa moja kwa moja kuelekea katika lango la Kogalo. Gor Mahia. Mwamuzi anaambia simameni hapa. Yuko nyuma ya mpira Eri Ishimwe. Eri Ishimwe anakwenda kupiga follow kuelekea katika lango la Gor Mahia. Anaingiza cross moja juu juu tena kwa unamtoka mlinda mlango, unamamba tena kwa Raiwai tena kwa Brian Omondi. Anazisha mpira laka karibia twende sasa anaruka mpira Gor Mahia. Daniel Sakari. Sakari bila Sakari bila Sakari bila Sakari bila Sakari Sakari bila Sakari bila Sakari bila Sakari Sakari. Anatabariza kwake tena kwa Sharifu. Sharifu anakwenda Sharifu Sharifu anaingiza cross juu tena kwa anaingiza mali ile. Unatoa mpira nje na kwa kona. Kazi nzuri sana alikwenda kuifanya na kwenda kutoa mpira nje Eri Ishimwe. Na mwamuzi anasema ni kona, lakini anasema hapana. Ambia tuende ni mapumziko. Naam, dakika 45 za kipindi cha kwanza zimetamatika. Dakika 45 za kwanza zimetamatika katika uwanja huu wa Amahoro Stadium hapa Kigali, Rwanda. Hii ni fainali ya CECAFA Kagame Cup, Gor Mahia dhidi ya Rayon Sports. Rayon Sports wakitoka kifua mbele kwa goli 1-0. Goli la Hermani Kameni ndilo ambalo linawapa uongozi na kuwatoa kifua juu na kimasomaso wakiwa mbele ya uongozi wa goli 1-0. Gor Mahia wakitoka vichwa chini, mawazo ni mingi sana kichwani mwao, hawajui wamtazame nani. Wanakwenda kupokea maelekezo ili wajue kipindi cha pili wanakujaje kujaje. Half time, Gor Mahia 0 Rayon Sports 1. Mimi ni Tade Cosmas, tukutane kipindi cha pili.
Shule ya sekondari ya wasichana ya Mtakatifu Martin iliyopo Mbingu, Ifakara, Morogoro ni shule inayomilikiwa na masista wa shirika la upendo wa Mtakatifu Francisco wa Asizi wa jimbo la Mahenge. Imesajiliwa kwa namba S 41.